Sikiliza namna walivyomfundisha mtu kutawadha. Kaja babu msikitini anatawadha, anaanza miguu, anakwenda mikono, anarudi kichwa, anakwenda nywele. Imam Hassan na Hussein wakaona hajui kutawadha huyo mtu mzima, lakini vipi watamuelekeza zile nidhamu tulizozitaja pale pale? Akamwambia babu, mimi na huyu ni ndugu, lakini eti tunashindana kwa sababu huyu kila siku namwambia mimi huniwezi kwa kutawadha kama anavyotawadha Mtume, yeye ananiambia ananishinda. Sasa mimi nataka wewe hakim baina yangu mimi na yeye, utizame nani mwingine atamshinda mwenzake. Babu akaacha kutawadha, akasema raditu hakaman, nitakuwa refari wenu, anza wewe. Akaanza Hasan mkubwa akatawadha, akamaliza. Anza wewe, katawadha Hussein akamaliza. Akasema udhu wenu nyote wawili uko sawa, wangu mie ndo na mashaka. Kisha katoa kauli, buriktuma min baiti nubuwa, mumebarikiwa kweli nyie mnatoka katika nyumba ya utume. Wangekuwa watoto wetu ingekuwaje? Njoo nimuone jitu zima alijitawadha. Kwa falsafa ile, hekima zile za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akiletewa kesi namna gani alivyokuwa anazitatua. George Bernard Shaw anasema, mwandishi wa Ireland huyu, anasema angelikuwa Muhammad leo yupo katika hii dunia, angetatua matatizo ya ulimwengu mzima katika muda wa kupokea kikombe cha kahawa na kurudisha. Yaani ule muda wa kuchukua kikombe cha kahawa kunywa na kurudisha, ingekuwa calculation zake zimeshatatua matatizo ya ulimwengu mzima. Huyu sio Muislamu, anaitwa George Bernard Shaw. Baada ya kumsoma Mtume aka recommend kwamba huyu ndo aitwe mwokozi wa umma, kwa sababu kaona historia. Wamekuja watu wawili wameshindana huko, wamekuwa kila mmoja anamuona mwenzake yeye ndo alomshinda. Vipi? Walikuwa hawana maji, wakatayamam, wamepiga dharba, wakatayamam, wakasali. Baada ya kusali tu akapata maji. Mmoja akasema nitatawadha nirudishe swala. Mwingine akasema mimi nishamaliza ndo basi. Mwingine akaswali tena, mwingine hakuswali. Kawa na wasiwasi, wakaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, huyu hakusali mara ya pili tulipopata maji, mimi nimesali mara mbili, sasa ananiambia yeye ndo kashinda na mimi nimesali mara mbili, itakuwaje? Akamwambia yule aliyosali mara mbili, lakal ajru marratain, wewe umepata ujira mara mbili, usiwe na wasiwasi. Akamwambia yule aliyosali mara moja tu, anta laqad asabta sunna, wewe umepata mwendo hasa wa sunna. Sasa wote wakaondoka pale kifua mbele, kila mmoja anaona yeye ndo kamshinda mwenzake, huyu kapata sunna, yule ana ujira mara mbili, nani amemshinda mwingine hapo? Haya ndiyo yalikuwa majawabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njoo leo katika ulimwengu tunaoishi sisi, mashekhe ambao wanapatikana katika ulimwengu huu wetu wa leo, mpaka wale wafuasi wao wanafika mahala wanadangana, wanashangaa, sisi tunaishi vipi? Sisi tunakwenda kwenda vipi? Hawa wanatupeleka wapi? Hekima hakuna kabisa. Zogo mtendo mmoja katika mambo yetu sisi Waislamu. Utafikiri hawakufata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi kuna baadhi ya miji watu wanapigana, hasa Waislamu kwa Waislamu, sababu fatwa tu za mashehe wao. Sasa hivi kuna vita kati ya wale na hawa, fatwa tu za mashehe wao. Munkari umekuwa mkubwa badala ya kuondoka. Na kuna kaida, ulama na mufti wanajua watu maulama wakubwa, kuna kaida inasema idha tarattaba ala almunkar munkarun a'zamu minhu wajaba sukut. Ikiwa unaona kwamba kulizuia hili kutaleta munkari mkubwa kuliko huo, unapaswa unyamaze. Kuna jambo huo unataka kulizuia, lakini ukifahamu kwamba kulizuia hili jambo ambalo ni munkar kutaleta munkari mwingine mkubwa kuliko huu, basi nyamaza, tafuta njia nyingine. Hizi zote ni psychology, ni mambo ya ambayo Mtume aliyafundisha, lakini hapana. Basi Akhlaqi za Mtume na za wajukuu wake ndo akhlaqi tunazopaswa sisi kuandamana nazo. Watukufu wa Islamu, watoto wetu watafika mahali watauza misikiti hii, itafika mahali watauza nyumba za wakfu, itafika na ishafika, imeshafika sasa hivi. Kuna mashamba ilikuwa imeshatolewa wakfu na wazee, watoto wanakuja wanasema haiwezekani. Kwani nyinyi mna akili kuliko ile hau baba aliye? Kwani mali za kwako wewe, tafuta ya kwako na wewe. Misikiti hii itakuja uzwa jamani, tutakuwa hakuna hata mahali pa kuswali. Kwani mtu kajenga baba msikiti mkubwa ule, hakuna faida yoyote, watu wanaingia tu wakisali. Sasa tungejenga mimi jumba hapa Kariakoo, majumba ghali kweli kweli, tungepata faida kubwa. Leo mtu anaupigia hesabu msikiti hapa, ingekuwa nyumba hii ingekuwa mbali sana. Itafika wakati huo sasa misikiti itabadilishwa kwa sababu ya tamaa ya mali. Lakini wazee waliokuwa nacho sasa hivi, fanyeni wakfu, tafuteni njia ya kujiwekea akiba, kwamba hata ukifa wewe unapata baada ya mambo kukunyokea huko duniani, na yatanyooka vile vile kesho akhera. Inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi. Kitu chingine kitakachokufaa ni elimu. Elimu, na hichi ndo muhimu zaidi hata kuliko cha kwanza na cha tatu kitakachosemwa, kwa sababu elimu, leo tunamtaja Abu Huraira, hatumtaji tajiri mkubwa aliokuwepo wakati wa Bwana Mtume. Tunamtaja Imam Malik, tunamtaja Imam Shafi, tunamtaja Imam Ahmad ibn Hanbal, tunataja ulama, hatuwataji kwa sababu Imam Shafi alikuwa wakati wake anaishi na matajiri wakubwa, lakini iko wapi dhikri ya matajiri wakubwa? Hatuwataji matajiri wakubwa, tunawataja ulama, tunawataja watu wenye elimu. Kwa hiyo wekeza katika elimu baba, wekeza katika elimu. Kuna baba wengine wana mapesa mengi, lakini utakuta anamnunulia mtoto wake gari ya kifahari, haya endesha basi, aendeshe, anapita huko njiani akiokota wanawake tu, mwisho inammaliza gari ile, inamuua na mali zake. Anaona yeye kumpenda mtoto ni kumnunulia gari na kumwandalia maisha. Ni kusomesha, msomeshe mtoto ile, pate elimu, usimtafutie, mtafutie njia za kuokoa watu. Mali zako ziwe zinasaidia sekta za elimu. Tafuta watu wenye kusomesha, toa mali yako kwa ajili ya wale watu. Tafuta ambao wamekwama, wasomeshe. Kwa kila watakachokipata wale, utakuwa na wewe umefaidika, ni shareholder, kwa sababu wale wamekwenda huko kwa sababu ya uwezo wa Mungu na nguvu zako wewe ni sababu. Atakachokuja kukisomesha wewe ni shareholder. Na elimu haina mwisho, elimu haina mwisho. Na elimu umuhimu wake sio siri. Wanasema wadhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi, mjinga kabla ya kufa huwa amekufa mwenyewe hana habari kwa ule ujinga wake. Wa ajsamuhum qabla alquburi quburu, na mili ya wajinga kabla hawajatiwa makaburini, vile viwiliwili vyao huwa ni makaburi, wenyewe hawana habari. Wekeza katika elimu, tafuta njia yote. Mapesa haya unaona hakuna kazi ya kufanya, wekeza katika elimu, jenga madrasa, jenga shule, jenga chuo, wape mishahara wanaosomesha. Hiyo ni sadaqatun jaria katika elimu itakayoleta manufaa. Au ilmin yuntafa'u bihi, tunga kitabu, toa da'wa mahala popote. Ya mwisho, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayemwombea dua. Sio mtoto yote, mtoto mwema. Sasa ili mtoto awe mwema anahitaji maandalizi. Usiombe mtoto tu, rabbi habli minas salihin, mtoto mwema. Mtoto mwema, mazingira ambayo tunaishi nayo, naomba tuwa haya mazingira aina tatu au nne tuwaepushe watoto wetu. Mazingira ya kusema sema uongo, mazingira ya kusema uongo. Mtoto akiwa muongo, ujue amerithi kutoka kwa baba au mama au watu wa karibu naye. Na anarithi vipi? Pale anapomwona mama na baba wanasema uongo, wao wenyewe wanadanganya. Na Mtume alikataza. Alimuona sahaba wake anamwambia mtoto wake, njoo nitakupa, njoo nitakupa. Baada ya kuja akamwambia, ulikuwa unataka kumpa nini? Akamwambia, akija nitampa tende ya Rasulullah. Akamwambia, basi ingelikuwa unamwambia tu kwa sababu ili upate kumfariji asilie, ungeandikiwa umefanya dhambi na ungeandikiwa kwamba wewe umesema uongo. Lakini maadamu una nia ya kumpa, mpe kweli. Ni wangapi kuletea pipi au peremende au biskuti na haleti? Ile ni athari, mtoto anakuwa muongo. Najua baba ananiahidi kila siku hanipi, na yeye atachipukia kuahidi watu na kusema uongo.
Hii dhahir. Dhahiratul kadhib, kusema uongo au kusema ukweli ni urithi kutoka kwa baba au mama. Dhahiratu shatmi wasabab, kutukana. Watoto wanapokuwa watukanaji, midomo yao matusi, ujue wamerithi kutoka kwa watu waliokuwa karibu nao, ima baba au mama, au wamerithi kutoka kwa kigezo walichokuwa nacho nyumbani, wanaocheza nao, watoto ambao wako pamoja nao katika mazingira. Pale nyumbani, ikiwa baba kila mara mtoto akifungua mlango, baba anampa mama tusi, mama anarudisha tusi. Kuna watu wengine matusi kwao wao ni kitu cha kawaida kabisa. Wewe hivi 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 na wewe hivi hivi, wanacheka, mtoto yuko pale anachukua yale. Na wenye hekima wanasema idha kana rabbul baiti bitabli dariban fala talum as-sibyani ala ar-raqs, baba mwenye nyumba akipiga ngoma usilaumu watoto wanapocheza. Kwa hiyo yale mambo wanachukua watoto. We mtizame tu mtoto anayetukana tukana sana, nenda kasikilize baba au mama, utakuta copyright, matusi yale kapata kule, karithi. Dhahiratu tadkhin, tabia chafu ya kuvuta sigara. Najua kwamba watu wengi wanavuta sigara, lakini hawaamini kwamba sigara inaleta madhara, au madawa ya kulevya, au kunywa pombe, au wizi. Hizi zote ni tabia ambazo sisi Waislamu nasi tunafanya. Baba anapokuwa analewa nyumbani, anatoa picha kwamba watoto wake nanyi leweni, au mara nyingine anasema nilete nitilie, mkewe anamtilia au watoto. Unawafundisha, umekuja nyumbani umelewa, watoto wanakuona. Kesho nao wanaona si ajabu mtu kama mimi kulewa kwa sababu babu yangu, baba yangu alikuwa analewa. Unawafundisha wewe. Kula madawa ya kulevya, unawafundisha wewe. Kutoka nyumbani hurudi mpaka usiku mkubwa, unawafundisha wewe, watoto wa kike na wa kiume. Mazingira yote wanachukua kutoka kwako. Hakikisha wewe ndio si kigezo. Uvutaji wa sigara ambao ndio umekuwa msiba mkubwa. We tizama ijma'i, madaktari wote wanakubaliana kwamba sigareti inaleta madhara. Wote, Waislamu wasiokuwa Waislamu. Na ili kukuondoshea wewe wasiwasi, wamekuandikia kwenye packet ya sigara, cigarette smoking is harmful to your health. Uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Na wavutaji wote wa sigara wanavuta, lakini wanajua hii ina madhara. Sasa kitu wameshajua kwamba kina madhara au kinatangazwa kina madhara, hujui kwamba kitaleta madhara, na watoto watakuiga. Mapafu hayo, makansa hayo, kifua kikuu, TB, zote hizi zitasababishwa na unajua. Qur'an inasema wala tulqu biaidikum ila tahluka. Lakini pia sigareti ina faida. Faida zake ni mbili tu. Faida ya kwanza, mvutaji wa sigara asogelewi na mbwa hata siku moja, kwa sababu itafika wakati itakuwa anatembea na gongo. Mbwa kisha kuona na gongo atakusogelea? Hawezi tena kutembea. Hiyo ndio faida ya kwanza. Faida ya pili, nyumbani kwa mvutaji sigara hakuingii mwizi. Usiku mwizi hawezi kuingia nyumbani kwao. Hiyo ndio faida ya pili, kwa sababu usiku kucha wewe utakuwa unakohoa. Mwizi ataingiaje nyumba ambayo mtu anakohoa? Sasa usiwafundishe watoto kuvuta sigara, usiwafundishe watoto kunywa pombe, usiwafundishe watoto kusema uongo, usiwafundishe watoto kutukana. Wote wanakuiga wewe, ni kigezo, ni kigezo. Kwa hakika mambo mengi ambayo watoto wetu wanayo wametuiga sisi wazazi. Kile anachokifanya baba pale nyumbani ndicho atakachoenukia nacho mtoto. Sasa nasema haya kwa sababu huyu mtoto tunamtarajia baada ya kufa atatuombea dua, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema ambaye atamuombea mzazi wake. Mtoto akiwa si mwema wala hakumbuki tena, atakuwa na furahi, baba leo amekufa, ameacha nyumba. Na wengine huwaua hasa wazazi wao wapate urithi uje haraka haraka. Lakini mtoto akiwa mwema akikaa na kuombea dua, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Haya yote tutayapata kama tutazingatia hadithi ya Bwana Mtume, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Watukufu wa Islam, leo biidhnillahi tabaraka wa taala ilikuwa ghafla mno na nimekuja napita njia, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda tuondoke bila kuonana nanyi, na mimi nakushukuruni sana kwa kutoa wakati wenu Pamoja nami angalau kuacha basamat na athar katika dawa ambayo nataraji zitakuwa katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Ashkurukum ala husni istimaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.